Watu wangu ni aje, welcome to my YouTube channel The Kenyan American Home. Kama kawa, asanteni sana by the way kwa masubscribers wangu. Thank you for the love and the support. Hey, and if you're new here, welcome to my YouTube channel. Mazee, please consider subscribing. Finya hiyo subscribe alafu ufinye notification bell. You'll get notified every time I upload a new video mazee. Leo nimekuja kuchanua maboy child mazee. Maboy child wanakuja hapa US. Nilikuwa nataka niwachanue na hii story. Juu hii story nimeona imeangusha watu wengi sana. Either inakuingiza kwa child support, shida za child support, ama unajikuta ndani mtu wangu. Na ukishaingia ndani mtu wangu unakuwa felon, eh? Ukitoka mazee jela wewe unakuwa wanakulabel felon mtu wangu. Kuna kazi hauwezi fanya ukishafungwa hapa hivi US. So nilikuwa nataka kubonga nini mazee? Nilikuwa nataka kusema hii story ili happen ya beshte yangu, na hii story ni story imehappen ya maboy child wengi sana wanakuja hapa US. Juu unakuja hapa mazee, vitu zinaanza kukufungukia mtu wangu. Ulikuwaga home pale hivyo mademo walikuwa na kublue tick, wana ku grey tick, eh? Mademo wako wanatakaga story yako hata kidogo, eh? Alafu sasa ni wewe ndio huyu umekuja hapa mazee, umeomoka. Umeomoka, life imechange bana, unaanza kuingiza madolares mtu wangu, unaanza kudunga fiti, unaanza kuattract madenge, unaanza kuattract madem mtu wangu. Hey. So hii story ili happen ya best yangu na ni story na hope wasee mtalearn. Mazee, juu hii story ilikuwa story sad sana, ilikuwa story sad. Hii night boy wangu alishikwa by the way, tulikuwaga na yeye. Hii night hii story ilimhappenia, tulikuwaga na yeye, lakini mimi siku find out until 2 days later ndio msee ananipigia ni aje, nimeshikwa, niko ndani. So hii story ili happen aje? Hii story ili happen. So mimi na boys wangu tukaenda, tulikuwa maboys kadhaa, eh? Tukaenda ni ile tu Friday night mazee, tulikuwa tunaenda out, una watu walikuwa una have my drinks bana. So bana, hii siku nilikuwa DD, designated driver. So wase tukaenda na mabeshte mazee, walikuwaga pale hivyo watu wanachapa ma shot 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 bana, eh? Wako juu ya ma shot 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 zinakuja. So unaona manini zinaenda zikipanda mtu wangu, ma steam mazee, watu wanaendelea mazee kupata ma steam ma steam ma steam, the more ma shots wanachapa. Alafu mazee so tumekuja hivi maboys mazee, alafu ni maboys wa young in maboys kama maboys wa young wa Afrika bana, wanado wako out. Alafu mazee ukiangalia pale hivyo kwa dance floor ndo mademu wamejaa mtu wangu, eh. Na hii club tulikuwa tumeendaga ilikuwa club ya walami, eh. Mi obviously mi na wife, mi ni DD, nilikuwa tu pale hivyo na hang out na maboy wako juu unajua saa ingine una connect na maboys mazee, ile unapeagwa ka through pass, ka hall pass uende out na maboys wako. So tuko pale hivyo story nini, maboys unaona maboys wana nini, wanaona dance na madem. Alafu unajua ni wale madem wa kole, wale madem wa kole wazungu, madem wa fiti mazee. So uboy nilikuwa tu na mcheki, lakini ni ile uko zile za hii ako na excitement. Uboy alikuwa na excitement mazee, alikuwa amekaa US 2 years mtu wangu, lakini alikuwa akona job poa, ana green card mtu wangu. Vitu zinamwendea fiti, yani life imeanza kuwa fiti mtu wangu. Wale mademo walikuwa wanamblutik muta, washaanza kuslide kwa DM wakijaribu wakiona enyewe msee kuna vile life imepiga kakona. So mademo wajaribu kuslide kurudi ndani ya DM kujaribu kumnini. Lakini uboys maze, so uboys ako hapa hivi Friday night amejibamba nini story. So unacheki anaenda ana dance floor, ana dance madem au madem walami, alafu anakuja tuna hang out na nini, so tunabonga tu, niko tu pale hivyo. So inafika time watu waende home, watu waende mtaa. Na nini za mtaa, nini za hapo wanafunganga saa 8. Club wanafunga saa 8. So tumetoka saa 8 hivyo. So si ni mimi nimenini hapo hivyo juu hawa wasee maboys wengine walikuwa beshi wangu, walikuwaga watu single. Mimi nilikuwaga mi na wife. So si mimi nimetoka hapo juu hawa wasee mi ni DD. So mi niko pale hivyo ni gather maboys wangu twende mtaa. Mi ni wa drop. Juu sitaki mazee wa kunywa alafu wa drive bana. So mi nimengoja hapo hivyo nje ya club mtu wangu. Si maboys kumbe kuna hii story watu walikuwaga, especially watu wa maboys wa Afrika walikuwa wanangojanga club ikienda kufungwa.
Anangoja club ikienda kufungwa, wanangoja wale mademu wako tipsy tipsy, wale mademu wako nini? Wamechapa maji, walami wamechapa maji, wana chipo, wanawachipo, wanawatake away. Bana. So mimi nimengoja pale hivyo, maboys wananiambia we niambieni ni aje, we nifanyeni shughuli mtafanya, mwenye atapelekwa home mimi niko hapa hivi na nini. So sasa hiyo mimi niko kwa simu napigia wife namwambia ni aje, nimengoja mambo boys wangu ni wa drop alafu nikuje mtaa. So boys wangu mimi nilimuona by the way. Ako tu hivi tuko hapo nje ya klabu, akacheki dem mwingine hapa amevaa white mtu wangu. Dem alikuwa tips ni ile nini, lakini unajua sasa watu ni wazima, watu ni wazima, wacha watu waongee. So boy akaenda udem, wakaanza story nini. The more than nini na nacheki wameanza kushikana nini ni aje. Oh, buda wameanza kupigana mate pale nje ya klabu. Okay. So nikakuwa unajua ni ile nini, wewe kidema anastaga lakini wako. So mimi kustukia stukia tu hivi. Boy wangu akaniambia ni aje we, ni aje mtu wangu. Mimi nimepata mpango, we enda. Nimepata mpango, we enda. So mimi nikachukua wale maboys walikuwa wanataka kuenda after, unajua ile nini, kuna wale wameangukia, wengine wamechapa kizungu imechapa rock. So nikadrop maboys wangu nikaenda mtaa. The next morning, yeah? The next morning ndio nini? Na next morning unajaribu kunini msee, ni aje mtu wangu? So unajaribu kumtext, ni aje kuliendaje, ulifanikiwa? Boys akani text, akanirudishia, akaniambia nilifanikiwa. Sawa. Na hiyo story hiyo siku ikaenda hivyo bana. The day after hiyo, so kuna hiyo club, hiyo day ya club, hiyo next day ndio nilimtext. Hiyo siku inafuata ndio mtu wangu alinipigia simu akaniambia ni aje, masanse wamenikujia. Na mno masanse wamekukujia ni aje? Ananiambia masanse wamenikujia ati ule dem nilitake away amepigia masanse akawaambia ati mimi nilimnini bana, ati yeye alimnini cha nguvu mtu wangu, sexual assault. Hizo ndio charges alikuwa ana make. Juu dem anasema ati alikuwa incapacitated, hange make, hange consent mtu wangu. Na unajua pale hivyo mazee, tukiwa nje ya club nikicheki udem walikuwa wanabonga poa, wakaanza na mamate na nini, na udem wakaenda na wakachukua Uber na wakaenda kwa udem. Buda, udem akaenda akageuza story. Beshte yangu ikakuwa ni kama alienda kwa uboy, no, walienda kwa u nini, walienda kwa uboy, alafu akishafika kwa uboy ati uboy akamninia cha nguvu. Buda, na sasa unajua ni story ya he say she say. Sisi watu tulikuwa tumeona, sasa unajua tunakuwa ma witness. Tunakuwa ma witness design ati udem alikuwa na staga na nini. Unajua mazi hakuna vile ile story mtu wangu ni kama ilikuwa imepangwa. Buda alichapiwa. Buda wangu, boy wangu alichapiwa kizungu ingine mtu wangu. By the time kesi yake inakuja kunini nakwambia mtu wangu, alafu black men hapa hivi Mayolo, hapa hivi Mayolo mtu wangu. Guy, chunga sana. Chunga sana na madem wazungu bana. Wanaweza kuharibia noma. Na mtu wangu unajua mkienda pale, aseme story yake, useme story yako. Very likelihood wewe utasikizwa. Ile story watasikiza ni watasikiza hii story ya udem. Juu udem aliamka na kanini, akaenda mpaka hosi. Akaenda mpaka hosi, mimi sijui alifanya nini. Akaenda mpaka hosi, rape kit nini, buda. Boy wangu, hivyo tu take away, alitake away dem night moja. Akadhani, aliona kadem kama nini kako tipsy, akaenda akakachipo. Mtu wangu hivyo ndio mtu wangu aliingia jela, buda. Na wakamwekelea first degree sexual assault. So, niko hapa maboys ni wachanue. Wewe mkikuja hapa US mtu wangu chungeni. Chungeni sana. Atunachiki kadem unaona ati kako tipsy na nini? Buda, kama huyo si hey, kama mjuani na huyo mtu. Hiyo ni story ya boy wangu mmoja by the way. Na umse alifungwa hivyo mtu wangu, akaekelewa felony juu ya hiyo story. Bana. Juu ya story ya one night. Na mazina ni demu na cheki, Tubo aliniambia, alikuwa tukiongeaga naye ananiambia mtu wangu, hiyo kitu nikiangalia ilikuwa mali safi. Kitu hajai kula mtu, kitu hajai ona in his life, alionaga hivi akasema we Hii kitu mazee, hii kitu weya. Akapita nayo, lakini hakujua. Hakujua mazee, alipita na shida, alipita na shida, alipita na shida. So ndio boy child nakuja niwaambie mtu wangu, chungeni sana mkifika hapa. Chungeni sana mkifika hapa mazee, juu na hizi ni story mnaonaga. Hizi story zimejaa kwa ma athletes kwanza, hawa watu wachezaga NFL nini NBA na nini, wanakuwaga na hizo maskando kwa sababu unaenda na dem ako tipsy, the next morning unaamuka mtu wangu anakwambia hata akumbuki. Akumbuki. Anakwambia hata oh, alikwambia uache ukakataa. Na mtu wangu ikifika hapo ni noma, ikifika hapo ni noma. Juu sasa ikifika ni nini, he say she say. Ay, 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 ay. As a black man mtu wangu hauna chako, hauna chako. So mimi nawaambia mtu wangu, we wacha kuchipo. Uende club watu uchipo dem. Wachana na hiyo. Hiyo story wachana nayo huku. Inaweza kuingiza kwa noma sana. Juu imeingiza maboi wengi kwa noma. The minute tu dem anawika huu guy, alafu anakuja wanapata ni jamaa mweusi ameshikilia kadem kamlami. Narrative inatengenezwa mtu wangu. Na system kuna vile mazee haitufavor watu wakala. So chungeni mama, chungeni mazee, chungeni. Chungeni, nimekuja hapa ni wawarn, nimewafanyia video. Juu boy wangu mazee, we. Yeah? Juu mazee nini hii story mtu akikuwekelea sexual assault bana. Sexual assault unastukaga, unaweza kuchapia first degree ama usikie second degree ama third degree bana. We chunga. Na the minute hapo ukishakuwa na record mtu wangu, sema bye bye to some jobs. Kuna mahali hata kuna mahali hata kupata nyumba inakuwaga shida mtu wangu. Ukishakuwa felon bana, story ina change. Si life yako haijaisha, lakini story ina change. Juu kuna jobs hauwezi fanya. Juu background check hauwezi pita. Mazee we. Alafu akiangalia ni crime gani? Ay, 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 ay. Unateseka. Apato huwezi pata juu anapiga background anapata hiyo kitu. Anakwambia hapana. Hatuwezi kupatia nyumba. Mtu wangu kananuka, kananuka in. Watu recover, watu recover, watu wana nini, juu kuna zile jobs utafanya. Lakini mtu wangu life ya boy wangu ilikama ikachange hivyo. Alikuwa star on the rise. Na juu ya one moment of weakness kidogo tu. One moment mtu wangu ya nini? Kuona mazee mali fresh. Ikakama ikaturn around situation yake. So mimi niko hapa mazee, learn kwa hiyo, usilearn kwa life yako. Na ni hivyo tu. Ni hivyo tu mazee. Otherwise mtu wangu mimi nawapenda mazee. Mimi nawapenda na nazidini kuzidi bana. Taendelea kuwachanua mtu wangu. Na kama kawa, by the way, thank you so much mazee. Niachie ma questions kama kuna video unataka nifanye, niambie. Niambie bana, nitafanya. Nitafanya video bana. Alafu kama uko hapa bado na huja subscribe, mtu wangu finya hiyo subscribe. Finya hiyo subscribe, haitakucost kitu. Ukifinya hiyo subscribe na ufinye hiyo bell mtu wangu, unanisupport na ndafurahia. Ndafurahia. Alafu mimi ndajaribu mazee kupatia content fresh. Otherwise mazee, barikiweni sana. Fiti.